Anasema fursa za kiuchumi kupitia mikopo katika miradi ya mradi wa haki za wenye walemavu. Caritas imeunda vikundi 14 vya walemavu pekee kwa mujibu wa miongozo ya serikali. Hata hivyo, kati ya hivyo vikundi ni kimoja tu ambacho kimepata mkopo wa shilingi milioni 5. Sasa mimi nilikuwa naomba hivi, kama mna hivyo vingine vimebaki, pitieni kwangu. Pitieni kwangu. Mimi kikao hiki ni kikao chenye heshima kubwa sana. Nimeeleza hapa. Bahati nzuri walau hiki kilichopewa ningesikia ni milioni 3 au milioni 2 ningemwita mkurugenzi hapa. Na I hope watu mkurugenzi wamo humu ndani. Halmashauri ya manispaa ya Tabora wako hapa. Umesikia maneno haya? Sasa sisi tusilumbane hapa. Leo nimemwomba Roho Mtakatifu sana. Sitaki nigombane na mtu yoyote, unasema. Mje mkanieleze hii maana yake nini kwamba inazungumzwa hapa. Hawa watu kwa maoni yangu ndio wanatakiwa kupewa kipaumbele namba 1. Lazima tuconfess hapa, Caritas na wengine wote mnaofuatilia. Sasa kama hamna habari niseme leo hapa. Kule nyuma ilikuwa ni issue ya kusema hivi, mimi nimepeleka kiasi hiki kwa sababu nilipata kidogo hiki, kwa hiyo nimepeleka tu hicho nilichoweza kupata. Haiko hivyo. Mimi naiangalia katika perspective ya serikali, kwa sababu mimi ndiye naisemea serikali na msemaji wa serikali hapa ni mimi katika mkoa. Nataka niseme kwamba ndio sasa hivi utaratibu unasema hivi, atakayehojiwa na kuulizwa kama hao makundi haya nao yataja hapa, 4% kwa ajili ya wakina mama, 4% kwa ajili ya vijana na 2% kwa ajili ya walemavu, zinatengwa hazikutengwa. Atakayehojiwa ni mkuu wa mkoa na katibu tawala, na imewekwa ndani ya sheria. Sasa unisikilize vizuri, mtu wa Mungu, ndio nisikiliza hapa. Si watu wengi sana wanapenda hii habari ya kukopa, lakini nataka nikwambie kwamba hakuna kitu kizuri kama unadaiwa na serikali. Unisikize vizuri. Hukwenda kuchukua huo mkopo. Cheki vizuri akili yako kama ni sawasawa, au uende Mirembe tukakuangalia kama akili yako iko sawasawa. Hakuna kitu kizuri hapa duniani kama kudaiwa na serikali. Serikali haina kubugudha. Nenda kamkope mtu binafsi. Ukienda kanisani huyu hapa, ukienda kwenye mazishi huyu hapa, ukienda msikitini huyu hapa, ukirudi nyumbani unamkuta katia kufuli kwenye mlango. Nakwambia hela yangu tena, nimepata habari kwamba unahama, nataka unipatie hela yangu hapa. Kwa hiyo ninaweza nikafika mahali, kwa sababu huwa nauliza maswali mengi sana, nisije nikasema vitu hapa nikamwambia, yeah, regional commissioner, you sounded very brilliant but irrelevant. Unachunga sana, mimi huwa nachunga sana mazungumzo haya. Watu wanakopa, hawajui wanakopa kwa ajili ya nini. As a result unakuta wanafika mahali wamerundika madeni pale, wanatakiwa walipe sasa. Mnisikize vizuri. Vikundi mbalimbali vinavyokopa vikianza kukopa lazima vijiulize kwamba tunakopa wakati gani. Moja ya matatizo makubwa ambayo yameleta matatizo makubwa katika Qurani, huu mfuko unaozungumza hapa, ni watu kukopeshwa na kutokurudishwa, and therefore kushindwa kutekeleza majukumu ya huu mfuko tunaozungumza. Kikundi kinajiita Dunduliza, kikundi kinajiita Jua Kali, kikundi kinajiita Hapa Kazi Tu. Kinafika mahali kinajirejista, mwenyekiti wake fulani, katibu wake fulani, mweka hazina wake fulani. Leo tunataka kuanzisha kitu kinachoitwa nini? Kufuga kitu kinachoitwa mtamba kwa ajili ya maziwa tuuze hapa mjini. Kukopa, utakopa wakati ng'ombe anapotarajia kuzaa. Kwa hiyo pale utazungumza habari ya mashudu, hapo utazungumza habari ya jiwe la kulamba, hapo utaanza kuzungumza habari ya hei, kwa sababu ng'ombe yule ni wa maziwa, kwa hiyo atatakiwa awe confined kama wanavyofanya kule Kilimanjaro. Baada ya hapo akishashusha hivi, ukasikia kazaa ng'ombe pale, ndama amelia ng'aa. Hapo sasa ndio unakwenda kwa Chibe Chibe, au hapo ndipo unakwenda moja kwa moja kwa halmashauri, unawaambia tayari sisi tunaomba mtupate huko.
Kwa hiyo kufacilitation inayotokana na mkopo pale itakuwa ni kwa ajili ya hei, kwa ajili ya daktari, kwa ajili ya jiwe la kulamba, kwa ajili ya mashudu, kwa ajili ya pumba na vitu vingine. Kinachofuata baada ya pale ni pofo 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 pofo, ndoo imejaa unaweka pembeni. Pofo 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 pofo, ndoo imejaa unaweka pembeni. Ukimaliza unachukua unakwenda kurudisha pale kwenye mkopo ulipoona kukopa pale immediately pale, ili uondokane na hilo deni ambalo unadaiwa pale. Watu wetu hawafanyi hivyo.